Salia katika mtazamaji, wakubaliana nami kwamba sherehe si sherehe bila ya muziki. Maadhimisho ya 58 ya sherehe za Madaraka yaliweka sahihi usemi kwamba zama za kale kwamba muziki ni sabuni ya roho. Wanamuziki na watumbuizaji mbalimbali kutoka jamii ya Dholuo walipata fursa ya kuwapa meno viongozi maarufu, Rais Uhuru Kenyatta akionekana kuisakata ngoma kwelikweli. Rangi za mavazi ya waliohudhuria na maonyesho ya wanajeshi yakileta mvuto maradufu. Huyu hapa mwanahabari wa Dira Wanjiru Mburu na ripoti kwa kina.
Sherehe za mwaka huu za Madaraka zilikuwa na mvuto wake, Rais Uhuru Kenyatta akionekana kufurahia zaidi. Wanamuziki wa bendi mbalimbali walipata fursa ya kuonyesha weledi wao na kuwatumbuiza viongozi maarufu.
Itiyo matek, ting'ama ng'won, ikonyo jo Kenya, ikelo amani, iriwo jo Kenya, Madaraka wayiego.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye na mkewe Angeline Ndayubaha Ndayishimiye wakiwa wageni wa heshima. Kenyatta alionekana kufurahia mziki uliokuwa wachezwa na kundi la wanamuziki kutoka jamii ya Luo, viongozi waliokuwa naye katika ukumbi wa watu maarufu wasiachwe nyuma. Watumbuizaji wa utamaduni nao pia walipata fursa ya kuonyesha weledi wao, kundi la mwisho la watumbuizaji wa kitamaduni likitokea Burundi. Wanajeshi nao pia walionyesha ujuzi wao wa kulinda taifa katika maonyesho ya sherehe za Madaraka, wengine wakipaa kutoka angani kwa kutumia parachuti kwa uangalifu mkubwa. Kwenye mavazi, viongozi na wananchi kwa pamoja walikuwa na mavazi ya kutamanika, wengi wao wakiwa wamevalia mavazi ya rangi tofauti tofauti. Viongozi kama vile naibu wa rais William Ruto na mkewe Rachel Ruto, mama taifa Margaret Kenyatta, Ida Odinga, jaji mkuu Martha Koome wakiwa wamevalia mavazi yaliyoashiria Uafrika. Katika ukaguzi wa gwaride, Rais Kenyatta naye alionekana kutembea aste aste na kwa utaratibu wa bendi ya wanajeshi. Wanjiru Mburu, Dira ya Hope TV.
Salimia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.